Akifungua kongamano la wahandisi wanawake, Mheshimiwa Samia amesema licha ya kupata mafanikio ya kuongeza idadi ya wahandisi wataalamu wanawake kutoka 39 mwaka 2005 hadi 298 mwaka 2015, bado idadi hiyo ni ndogo na ni moja ya changamoto ambazo kitengo cha wanawake wahandisi kinatakiwa kufanyia kazi ili kuhakikisha idadi hiyo inaongezeka mwaka hadi mwaka.
Serikali kwa kutambua umuhimu wa wahandisi katika maendeleo hususan katika sekta za nishati, madini, maabara, maji, uvuvi, kilimo na kadhalika, imeendelea kuweka mipango madhubuti ya kuinua na kuimarisha fani ya uhandisi. Serikali imeweka mikakati mbalimbali ikiwemo kuongeza vyuo vya uhandisi kutoka kimoja mwaka 1970 mpaka vyuo 9 kwa sasa tulivyo navyo Tanzania. Lakini mbali ya kuongeza idadi ya vyuo, imeendelea kuongeza maabara katika shule za umma ili kuwavutia wanafunzi kupenda kusoma masomo ya sayansi.
Msajili wa wahandisi Engineer Steven Mlote amesema katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili wahandisi wanawake, serikali ya Norway imekuwa ikifadhili miradi mbalimbali kwa kutoa mafunzo kwa vitendo, ambapo awali ilitoa shilingi bilioni 3 iliyoendeleza wanawake 291 na sasa imetoa bilioni 4.3 kutoa mafunzo yanayohusiana na mafuta na gesi.
Kwa hiyo unaona Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba kuna jitihada za kuhamasisha wahandisi wa kike kuendelea na kuweza kuongeza idadi ya wahandisi wa kike hapa nchini. Tumeweza kurekebisha ile ratio ya men to women engineers kutoka 1 kwa 27, mhandisi mmoja wa kiume, sorry, mhandisi mmoja wa kike, wahandisi 27 wa kiume. Hiyo ratio imeshuka na sasa ni mhandisi mmoja wa kike kwa wahandisi 14 wa kiume.
Naye mwenyekiti wa kitengo cha wahandisi wanawake cha taasisi ya wahandisi Engineer Alice Isibika amemweleza makamu wa rais kuwa licha ya kukabiliwa na tatizo la uhaba wa rasilimali fedha, changamoto nyingine ni namna ya kuwapata wanawake wahandisi ili wafanye kazi kwa ushirikiano.
Pia tumeandaa yearly program ambayo ina program karibia kila baada ya miezi miwili mitatu tutakuwa kuna kitu ambacho wanawake wahandisi tutakuwa tunafanya, ambayo hiyo ni tumeweka projects mbalimbali za kugusa jamii, mafunzo, kuhamasisha wanafunzi wa kike na mambo mbalimbali.
Kutoka katika kongamano hili la wanawake wahandisi lililofanyika jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.